Hafla ya jubilei hiyo imefanyika nyakati za mchana katika ukumbi wa Cardinal Rugambwa uliopo kando ya kanisa la Mtakatifu Petro Oysterbay na kutanguliwa na misa ya shukran iliyofanyika katika kanisa hilo majira ya asubuhi. Jubilei hiyo imehudhuriwa na viongozi mbalimbali wakiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli na mkewe Mama Janet Magufuli, Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa awamu ya 6 wa Zanzibar Dr. Amani Abeid Karume, mke wa baba wa taifa Mama Maria Nyerere, mawaziri wakuu wastaafu Mheshimiwa Cleopa Msuya, Dr. Salim Ahmed Salim, Jaji Joseph Warioba na Mheshimiwa Edward Lowassa. Misa takatifu ya shukran imeongozwa na Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha Mhashamu Askofu Josephat Lebulu na kuhudhuriwa na maaskofu wakuu 7 akiwemo Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo. Akizungumza baada ya kumalizika kwa misa takatifu, Rais Magufuli amempongeza Rais mstaafu Benjamin William Mkapa kwa kutimiza miaka 50 ya ndoa na ameeleza kuwa ndoa hiyo iliyounganisha wanandoa wanaotoka katika madhehebu tofauti ya Kikristo imetoa fundisho kubwa kuwa binadamu wanapaswa kuwa wamoja hata kama wana tofauti mbalimbali zikiwemo za kimadhehebu ya dini, siasa na kanda.
Na mimi nikiri leo katika siku hii, wakati tukiazimisha miaka 50 ya ndoa yenu, na mimi nimepata muujiza wa tofauti leo, kwa sababu leo ndio nimeshikana mkono na Mheshimiwa Lowassa. Tumezunguka kampeni zote, sikuwahi kukutana naye. Kwa hiyo leo harusi ya leo ni muhimu sana. Kwa hiyo miujiza katika ndoa yenu na katika kuadhimisha miaka yenu 50 imekuwa miujiza pia kwetu sisi wanasiasa ambao nikiri kweli tulikuwa na mshindani mkubwa. Lakini pia katika fundisho la leo ambalo Mheshimiwa Cardinal Pengo ametueleza, ninyi ni madhehebu tofauti, Roman Catholic, huyu Lutheran, mmeishi miaka 50 na nina uhakika mtaendelea kuishi miaka yote iliyobaki. Lakini wengine tunapata challenge kubwa, saa nyingine hata dhehebu moja mnashindwa kuishi pamoja. Ni ndoa nyingi zimevunjika kabla hazijafika miaka 50. Ninyi mmeweza. Mimi nafikiri hili ni fundisho kubwa kwa sisi wanasiasa kwamba tunaweza tukaishi kwa pamoja kwa upendo hata kama ni vyama tofauti.
Naye Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo amempongeza Rais mstaafu Mkapa na mkewe Mama Anna Mkapa kwa kuadhimisha miaka 50 ya ndoa na amewasihi wa Tanzania kuiga mfano mwema ulioonyeshwa na wanandoa hao ambao wamedumu katika imani bila kuyumba. Kardinali Pengo amesema ndoa ya Rais mstaafu Mkapa anaifundisha jamii kuwa tunaweza kuishi kwa imani zetu bila kubadili dini.